Maana hatuko kupoteza wakati, tunataka kuliponya taifa, tunataka tutembee na nguvu ya Mungu. Tumechoka kwa hadithi za kizee, tunataka mafuta na tumechoka mazinga wembo madhabahuni. Tunataka wanaposimama madhabahuni wapakwa mafuta wananena neno la Mungu lenye uzima.
Nabii Kennedy Mwasumbi.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku za pekee, basi na leo ni siku ya pekee. Situpige makofi kwa Yesu. Narudia tena, katika siku za pekee ambazo ni za pekee, mimi kuwepo hapa Kigamboni ninaiona ni ya pekee sana. Mkiwa mmeendelea kusimama pamoja na mimi, niseme maneno haya ya kumpa Mungu utukufu. Kwa nini nasema hivyo? Mungu amenikutanisha na watu na ndugu zangu na marafiki ambao tumeachana kwa muda mrefu. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza humpatanisha na watu wake. Na mimi nafurahi sana. Baba Askofu, nakushukuru sana, umenileta sehemu sahihi. Unaona, unayesema mchungaji wako ana historia kubwa, nafahamu Mungu aliyeko ndani yake. Nimeona mtumishi Sabuni pale anafahamu vizuri. Naona mtumishi wa Mungu, nitauliza alichokileta, lakini nafahamu wana madini. Lakini nashukuru kwamba namuona mwandishi wangu yupo huku, kwa habari hii itaenda. Na wapakwa mafuta wa Bwana ninaowaona hapa, akiwemo mke wa Bishop na wote. Lakini kipekee namuona mtumishi wa Mungu ambao nawafahamu muda. Kwa ujumla, na mimi nimefuatana na mmoja wa wachungaji kwenye makanisa yetu ya Neema. Baada ya adui kutaka kunizuia nisije huku, nilitamani mno mapema. Furahia sana mchungaji kwa kuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa. Baada ya kujipanga, saa 3 ningekuwa hapa. Nimeamka saa 11, dereva wangu alikuwa anakuja saa 12 kamili ili tuondoke. Lakini huwezi kuamini, akapata dharura kiasi ambacho hakutokea, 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 ili tu nisije huko. Lakini namfurahia, anaitwa Pastor Raphael, ni mmoja wa watumishi tulionao. Niliponyanyuka simu tu, moyo wangu nataka kuja, nikanyanyua simu. Najua ni mchungaji, lakini mara nyingi amekuwa akiniendesha na ni dereva mzuri, na ni mwalimu mzuri, ni mtumishi mzuri, lakini pia ni mnyenyekevu. Nikanyanyua simu tu, dereva hapatikani. Na mimi si kwamba sijui kuendesha, najua kuendesha vizuri sana, lakini kwa sababu ya mazingira na majukumu na ambayo yapo, Jaribu kudonoa, Mungu akinipa neema, maana mzee huyu ameniambia sema na kanisa, sema na taifa, sema na wananchi. Sasa ni mambo matatu yote makubwa, na kuna mambo ambayo hutatamani kuondoka hapa. Mzee, Mungu aliyemtumia bishop pamoja na mama kuruhusu nije hapa na vitu vyenye faida na vyenye majibu kwako. Ishara ya hii nimeiona kwenye vita nisije hapa. Lakini tukua kwenye gari naona kama akichelewa, naambia kimbiza, anasema mzee uwe na amani, tutafika tu, tutafika tu. Nikipoteza nimekupoteza wewe, najua thamani yako, tutafika tu. Kana nitia moyo. Yaani natamani niruke kwa sababu nilijua toka asubuhi kuna jambo huko. Mungu asifiwe sana. Kwa yote haya, kabla sijasema, ninampa Mungu utukufu. Nampa Mungu utukufu. Mwisho unapokaribia kukaa, nitambue thamani ya kongamano hili zuri lenye faida kwa ajili yetu na utukufu kwa Bwana. Mwisho wake ni kwamba kwa kawaida nikisimama kama hapa, sijawahi kuizoea madhabahu na sitaki kuizoea. Hata hawa ambao ni wasaidizi wangu kila mahali, nikisimama kuhudumu nasikiaga shuhuda. Ah, leo mzee kitu kipya. Yaani ni kitu kipya kile tu leo ni kitu kipya. Leo ni kitu kipya. Kwa nini sijawahi kuizoea madhabahu na sitaki kuizoea madhabahu? Wanadamu hutawazuia kusema vizuri au vibaya, lakini ukweli hauna mauti wala hauna kaburi, unabakia pale. Bishop, askofu, mchungaji, mwalimu kusema vibaya, hiyo haiwezi kukanukika. Na naomba kwenye salamu zangu za mwanzo, naomba mdake, kwa sababu naona tayari frequency zimeanza kudaka. Naona frequency zinaanza kudaka. Natembea na mpenyo mbingu iliyo wazi. Nataka ukae ukijua kwa mwendo niliosafiri na Mungu zaidi ya miaka 40 niko kwenye madhabahu. Nimejifunza vingi na mimi najifunza tena na naona mengi. Nimejifunza hata ungetumika vizuri kwa kiwango kikubwa, penda usipende, watabakia kina Yuda. Maana ukiwa na washirika 12 lazima wepo Yuda mmoja. Ukiwa na washirika 24 lazima wepo wawili. Ukiwa na washirika 48 lazima Yuda wawe wanne. Kwa wanne ni kamati tosha. Kwa kusema vibaya askofu mshirika, hiyo ni cha kawaida, ni kanuni. Yesu mwenyewe alisemwa, aliyetuokoa alisemwa. Kwa kanuni hii tunasema kwa kuwa lazima, naomba inuke na muipokee, kwamba kusemwa ni kwa maana. Wewe tu unaposemwa ni kuangalia, je, linalosemwa linahusika? Pilipili usio ila inakuachia nini? Kama unaambiwa kitu kibovu na huja umo, haumo tena, uwe na ujasiri, huna haja ya kulia, lia machozi kwa kumlilia Bwana, maana kusemwa kutakuwepo. Lakini kwa maisha niliyoishi nimekuja kugundua mwisho wa siku wote waliopitia mambo magumu Mungu anawainua na kuwapaka mafuta upya na kuwainua kwa upya. Haleluya! Kwa hii ni kitu kikubwa sana kwa kaa ukijua hivi. Na ninapokanyaga hapa, Baba Askofu, kwa huyo Roho aliyekuruhusu niseme, sijui nifanyeje, sijui nikikaa chini ndio mtanielewa, sijui nifanyeje, lakini nataka niwamalize kwa kusema, naomba unisaidie ndani ya dakika chache. Mpindi ninapoendelea hapa nakupa kazi wote mlioko hapa. Naogopa, naomba lakini niwape kazi, kwa sababu ninaona mbingu imefunguka na mambo yapo ya kutosha, na naona watu wanatoka mahali wanaingia mahali katika level ambayo ni si ya kawaida, kwa staili ya ajabu. Ili Yesu anifungue kusema niliyoyaona sasa ya taifa lenu, ya kanisa na ya mambo ya kwenu. Neema nayoipata mimi nikisimama hivi huwa nafunguliwaga mioyo ya watu.
Naona vitu vya watu. Kwa nikitoa ujumbe na kukuta uliko, kwa hata kama hutaki kuelewa utaelewa, maana nitaongea habari za kwako ambazo ukae na mimi na sijawahi kukuona. Nitazungumza habari zako usipata shida, na ndio neema hiyo. Sasa ili tuweze kwenda na hapa pafurike na pawe na nguvu ya Mungu, nisaidie nikifunguka kusema kitu kizito, usinione mimi, naomba umuone Mungu ili Yesu atukuzwe na heshima iwe ni ya Mungu. Kipekee nasema uliongozwa na Mungu Baba Askofu kuguswa nije hapa. Ni rafiki yangu, nampenda na anampenda Mungu. Nimefika kanisani kwao, nimeona walivyokuwa nalala kanisani na namna anavyokuwa naomba na vile na mzigo, na kweli amekuwa mratibu wetu wa kanda ya ziwa yote. Maaskofu wamempa saruti, wanamtambua na sisi tunamtambua jinsi anavyokuwa hasumbuliwi na mazingira. Huyu bwana hateseki, yani niko tayari kubebana na kila mtu. Kwa nyinyi ambao Yesu amewapa neema na mimi nikiwemo kuwa kushiriki pamoja, sitaki kuachana naye na nitakuwa shirika na wewe kwa kadri nitakavyoweza kuwepo katika jina la Yesu. Na ikikupendeza, hata ukiondoka, ikikubariki, bado utanitambulisha kwa mchungaji wako. Siku nyingine nimesema madhabahuni, nitakuja na kwaya kabisa kuja kuwatia moyo na kuwapa joto zaidi, ili kuwepo kwa pamoja. Na siku kingine ukitaka mkutano, mimi siazimi vyombo, nitakuja na vyombo na kuja kukusaidia kuhubiri Injili na kuhubiri ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu nimesimama mahali kutaka kusaidia kuliinua kanisa. Tumekuwa tukinyanyasika, unahitaji watu, unahitaji vyombo, unahitaji magari, unahitaji hiki. Imefika mahali kwa wana wa Mungu hatutaki kukodishana, tunakuja na sisi na kama tulivyokuwa tunafanya, tunakuja tunaunga mkono, tunakuja na jeshi. Tena kwa kuwa una mafuta ya Tanzania Itubu, nitakubebea hata timu ya waombaji. Rafael anaijua, wakiweka kambi hapa Kitaere kwaga. Kama adui alifikiri mnapigana wenyewe, sasa hampigani wenyewe, jeshi liko nyuma. Lazima tufanye jambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu ili umuone Mungu. Nisaidie kumpa Mungu tukufu kila within a minute, just give God thanks and give God glory. Mpe Mungu tukufu na umshukuru Mungu. Nitakwambia kitu kikubwa sana. Mimi nakwambia nimeletwa na Mungu kwenu. Sio yule Mwasumbi wa jana mnayemfahamu, sio yule wa 94, wa 98, wa 99, ni mwingine kabisa. Bwana amefanya kitu cha ajabu. Bwana amenileta kwa sadaka, kuwa sadaka. Roho ya udini na ukabila na udhehebu ulishaondoka ndani yangu, nimeshatengenezwa. My brother anaitwa Paulo. Paulo alikuwa na kitu ambacho mwanzo hawakumuelewa, na Paulo hakumuona Yesu wala hakukaa meza moja na Yesu, lakini the way ile anointing iliyokuwa juu yake aliweza kufanya vitu vya kutisha, na Yesu akasema popote alipokanyaga Yesu alitenda mema. Na mimi nimembeba Yesu within, ndani ya dakika chache. Lazima maaskofu mpate kitu cha kwenu, lazima wachungaji mpate kitu cha kwenu, lazima viongozi mpate kitu cha kwenu, mlioko hapa maaskofu na mlio mbali. Yesu amenipaka mafuta kama nabii katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni mmoja wa mafuta ya karama ya maongozi kama askofu ambaye naweza kusema kitu. Bwana shamba mzuri anaonyesha na shamba anaolima. Nikamuuliza Mungu, kwa nini unanipaka mafuta niwe askofu? Nikaambiwa maaskofu hawataelewa kama hutakuwa na kanisa, na kanisa langu ninaloliongoza linakwenda na kukua kwa kasi ili kufumba vinywa vya upumbavu na kuwa mfano. Na Tanzania Itubu pia inaleta majibu kwa serikali, kama ambavyo nikifunguka leo nitawaeleza serikali inasema nini juu ya Mwasumbi na serikali inasema nini juu ya watu. Lakini nataka nimwombe Mungu kwa dakika chache, nguvu ya Mungu iwe juu yako na tafsiri ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, maana hatuko kupoteza wakati. Tunataka kuliponya taifa, tunataka tutembee na nguvu ya Mungu. Tumechoka kwa hadithi za kizee, tunataka mafuta na tumechoka mazinga wembo madhabahuni. Nataka wanaposimama madhabahuni wapaka mafuta wananena neno la Mungu lenye uzima. Sasa hivi hali imehadrika, imekuwa hali mbaya. Tunataka nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu. Lift up your hands, inua mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, umenileta hapa kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Nimeona vita na upinzani mkubwa, nikajua una jambo. Na hata wakati adui alitengeneza barabara ya kufuta, Yesu kabadilisha sura. Leo hii niko na wapaka mafuta hapa. Asante kwa ajili ya Bishop Mtani pamoja na mke wake. Watu hawa ambao niliona ishara ya wema, hata nikaamua kukaa kwao. Niliona ishara ya wema na nguvu ya Mungu. Bwana, wamebarikiwa hata wanaotumika chini yake, kwa sababu anaongozwa na mtu ni binadamu, lakini ana neema ambayo ni ya ziada. Na kushukuru kwa watumishi walioelewa, hata wamekuja kumuunga mkono, na mimi nimemuelewa. That's why I'm here for your purpose. Niko hapa kwa makusudi yako. Rimosa kayanda rababane makosika kayanda ropo tena shikatananda. Baba, naomba nguvu yako itembee juu ya watu wako sasa. Ndani ya dakika chache, mkono wako ulio hodari ukaonekane kwa namna ya ajabu, ukiondoa kila aina ya mawe, viambaza. Mikono hii iliyo juu, Mungu naiunganisha na mbingu, na mafuta yako yakatembee, na uhai ulio hai ukatembee kwa upya. Wewe ni Mungu wa jana, wewe ni Mungu wa leo, wewe ni Mungu wa kesho. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. I appreciate Lord before you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. I appreciate Lord before you. You are the Lord of yesterday, today, and forevermore. There is no God like you. Father, we thank you. Baba, tunakushukuru na kulibariki jina lako na kulitukuza jina lako kwa namna ulivyo Mungu, na utazidi kuwa Mungu. Katika wewe Bwana ndimo mmejaa uzima na utimilifu wote. Nimeomba haya nikiamini ya kwamba upo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tukaseme amina na tumpigie Mungu makofi ya shangwe na ya shukrani. Ongeza makofi kwa Mungu. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nifungue kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 19. Ndugu zangu, muda usingenitosha kuongea sana habari za watumishi na wajua, lakini kwa vile nimeahidi kurudi na Bwana atatukutanisha, tutapata muda mzuri, na ikibidi tuwe siku nyingine na fellowship tu ya watumishi, tubadilishane uzoefu. Wewe unacho kitu, mimi ninacho kitu. Mapito niliyopita kwenye nchi yanaweza kuwa shule kwako, na mapito uliyopita na wewe yanaweza kuwa shule kwako. Ushindi niliopata wakati maadui zangu walikuwa wanajua nakufa kesho, unaweza kuwa ni shule kwako na ukashinda. Mafuta nilionayo ya kuweka katika level kubwa yanaweza kahama yakaja kwako, kwa sababu Mungu humuinua mnyonge kumketisha na wakuu. Sasa tuseme hivi, tumekwisha omba. Nimepata kibali tulisome hili neno mstari wa 14 hadi wa 21. Tusome kama yuko mtu anaweza kusoma vizuri kwa ufasaha, tunaweza tusikilize kwa makini. Kama unaweza kusoma kwa ufasaha, nikikomboa wakati.
Amen.
Karibu.
Timotheo wa pili sura ya pili Kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 21 Nitasoma.
Wa 20.
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake. Tena na tena, kila aliitajae jina la Bwana na auache uovu. Mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Imetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Nipeni masikio yenu watumishi wa Bwana. Nawapongeza zaidi zaidi kwa huko mlikotoka. Na mimi kama mjenzi wa mwili wa Kristo na mwenye mzigo wa kuliombea taifa na mwenye mapenzi mema na wa Kristo, na mimi nimekuja na tofali kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili zile kozi zilizobakia na mimi niweke ile mistari. Na bahati nzuri wenzangu, mlipokoroga mchanga na simenti, kama mlichanganya nyingi au kidogo, lakini mlijenga tofali na ukuta upo, ndio maana mpo. Kuna mimi nachanganya sasa. Wataalamu wanasema mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 50. Ndio nimeanza hivyo. Wengine waliojikusanya vizuri wanasema mimi nyumba yangu usijenge 50, jenga mfuko mmoja ujenge tofali 40 ili zishike zaidi. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi, wakasema hata fedha zinatafutwa, lakini nyumba nikijenga sitaki nibomoe tena. Mfuko mmoja nataka ujenge tofali 30. Ukiuliza hao watu watatu watakwambia mimi najenga kwa haraka kwa sababu nataka nimalize nyumba niishi, hata kama itabomoka baadaye, lakini niishi. Mwingine anasema hapana, nataka iwe imara. Mwingine anasema iwe imara, nifanye kitu cha kudumu. Haleluya. Mimi nimesimama naungana na ninyi wote, tuwe na mawazo ya kujenga kitu cha kudumu, kwa sababu tunakokwenda ni ufalme unaodumu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya maneno tunayahubiri, lakini yana wenyewe. Kuna neno unalolihubiri likakukataa, kuna neno nalihubiri linakukubali. Sasa hii anasema uwakumbushe. Manake huyu anayewakumbusha ana vitu anavyovikumbuka, ana vitu anavyovifahamu, ana vitu anavyovielewa. Sasa anakuja kwa wenzake awarejeshe kwamba pale mliposahau wapenzi, hatufanyagi hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sasa huyu ndugu yetu Mtume Paulo hakukaa na Yesu kwa historia, ila alikuwa ni Sauli wa Tarso kabla, na baada ya pale alifanya vitu vingi vya ovyo. Lakini baada ya pale mwanaume Yesu alipogundua hiki ni chombo, kulingana na maandiko ilibidi anaendelea na mambo yake. Maandiko yanasema alimpindua alipokuwa anaenda Dameski. Baada ya kumpindua, Mungu anajua kushikisha adabu watu. Kwa maana mwanzoni nimesema wazee, usisumbuke na mtu anayekusema. Nilikuwa nimeshaanza kutengeneza. Usisumbuke na maneno. Usisumbuke na watu wanakuvunja moyo, awe wa karibu awe wa mbali. Usisumbuke. Mungu anajua kushikisha adabu mtu yoyote asiye na adabu kwa Mungu na kwa wenzake. Aidha hali ya hewa inaweza kukushikisha adabu karudi. Wewe tumseme kidogo huyu brother namna ambavyo
Alirudishwa kwenye mto anabatizwa. Sasa wewe mbona hujajithibitishwa? Umejisita nani? Yaani umevaa suti nzuri tu na kabegi kazuri, wewe mchungaji. Wewe bwana wewe. Yesu mwenyewe alithibitishwa. Wewe sasa kama roho kushuka basi wazee hawa kubandikie mikono. Nikwambia sana. Hasara inayotupata iko hivi. Unapoitwa wewe ni nabii wa nchi na mafuta ulio nayo sio ya nchi. Nisikilize kwa makini na utunze haya mambo. Unaposema wewe ni mtume wa kidunia, unaposema wewe ni askofu na hujapewa mkono na watu waliokutangulia, unaposema wewe ni mwinjilisti wa mkoa wa Dar es Salaam, usijue mkoa wa Dar es Salaam umezindikwa kwa madamu ya watu, alafu wewe unaomba dakika mbili, wewe ni mwinjilisti wa mkoa wa Dar es Salaam. Umeshindwa kwa mwinjilisti hata wa ukoo wako, unajitangaza mwenyewe ni mwinjilisti wa Dar es Salaam. Ukoo wako tu hajawahi kujua umeokoka, ni muongo, ni mchonganishi, alafu wewe unasema ni mwinjilisti wa Dar es Salaam. Sasa unajiuliza, hujui madhara yake. Sasa hapa nasema haraka kwa sababu ya muda. Sikia, ukishasema mwinjilisti wa Dar es Salaam, majeshi ya mapepo yote yanajua kuna askari kainuka kule, hebu tutafute silaha twende tushughulike naye. Wakati huu ulikuwa umeanza mradi wa kuku kama 500 hivi, ng'ombe wa maziwa unakamua sana kabla hujatangaza vita, na mzunguko wa hela uko vizuri tu. Sasa nikwambie kinachotokea sasa, wewe utagawanya kote kwa mtu anayejiita jina kubwa alafu hana mafuta ya kugombana na yale maroho. Kinachotokea ukishasema wa mkoa, mapepo katika ulimwengu wa roho, kasome vizuri wa Efeso, yanakuja kugombana na askari aliyetoka kwenye mafunzo ya kugombana na mkoa. Ukisema wewe nabii wa taifa, yanakusanyana damu zote za makafara na mapepo yanakuja kugombana mtu anayetaka kuharibia ufalme. Ukisema wa dunia, yanaalikana kule Nigeria, yanasema yuko mtu Tanzania anasema ni nabii wa dunia, yanaalikana. Sasa sikiliza, ulikuwa na gari, ulikuwa na fuga, ulikuwa na watoto, yanakuja kupiga, yanashangaa wewe unaomba dakika 10, wewe dakika 30. Mafuta ulionayo ni ya kijiji chako, wala mkoa haufiki. Sasa wale maaskari wamekuja kupigana, wanapiga, hawaoni wa kuwarudishia hata risasi, hawaoni hata kibomu cha kubabaisha, hawaoni. Unajua nini kinatokea? Kuku anakufa wenyewe na uliwatibu jana, ng'ombe anadondoka wenyewe. Ukiendelea kiherehere, mtoto anakufa ghafla. Ukiendelea kiherehere, unashangaa mume anakufa mke, mpaka ugundue umeanzisha vita ambayo huna baba, huna wa kukufunika, huna wa kukukava, kwa unaenda mwenyewe. Umepata hasara ya biashara, mume, watoto na maisha yako, ni kwa sababu unaanzisha vita ambayo huna maaskari wa kupigana. Na ndio maana kuwa na mtu wa covering, baba mwenye mafuta, anaweza akakusaidia, akakufunika, akakushauri. Kama ulipokea, mpigie Yesu makofi. Akakulinda, akawa na wewe, akakusemesha. Kwa sababu hiyo, hasara za watu hawa, mimi niliomba, naomba nimalizie hapa. Niliomba baada ya sasa, niliomba nikazia macho, niliomba hiki, naomba msikiache mwanangu, naomba hiki msikiache. Niliomba nikamwambia Mungu, nimalize. Hao watu wanaoinuka, je, walikuwa ni wabaya toka mwanzo? Nikaambia, nimekaa magatini siku 5. Mungu akaniambia hapana, wako walioanza vizuri, Ila wamemaliza vibaya, ni kwa sababu walichukua utukufu wangu, na mimi nikaondoa mkono wangu, nikawacha wenyewe. Na nilipowacha wenyewe wakaanza vitu vyao na wakazaliana sana. Ndio maana unaona kila kitu hapa nafanya hiki vitu vya ovyo. Sasa nikwambie kilichonimaliza. Niangalie wazee, kilichonimaliza wazee. Sijui nikae chini ndio mnielewe. Kilichonimaliza wazee, kilichonimaliza nikaletewa mfano wa kibinadamu. Sema mfano wa kibinadamu. Mfano wa kibinadamu. Nikachoka kabisa. Mfano wa kibinadamu nikaletewa, nikaambiwa unaona kuku, kuku akiwa na kuku na mayai 10 kitu gani sasa ana tabia siku 21. Baada ya siku 21 yanatoka itakuwa vitoto. Vitoto vinakuwa vizuri, si ndio? Vizuri. Nikaambiwa sasa wewe umeuliza swali na mimi nakujibu kwa vitendo. Nikaambiwa kinachotokea kwenye taifa lako, nimewaita watumishi na wapo, ila wamependa vitu vya ovyo nisivyowatuma mimi nikawacha. Na wamezaliana sana. Ni kwamba nini kinatokea? Mtumishi yoyote anayejisimamia kama hana mafuta ya kufunika anakuwa ni kuku akiweka mayai 10 yakatotolewa 7 yakabaki matatu kwa sababu ya kupata joto la mama. Baada ya kutotoa vile vitoto 7 vinaenda koko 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 vizuri. Je, yale mayai matatu yanabaki kwa mayai gani? Semeni kwa nguvu, yanakuwa nini? Sema tena namaliza, yanakuwa nini? Unaonaje ningekuja na gari kwenye gari langu pale visa moja, nikimaliza kuhubiri afu tu mnaingia kuomba, niweke tu moja hapa. Kuna mtu atakaa hapa? Kuna mtu atakaa hapa? Hamjakaa sawa, funga mlango, ongeza visa la pili. Unataka kutoka, ongeza visa la tatu. Watakalika hapa. Mtamlani sana aliyefunga milango msitoke, watu watafanya hivyo wanakimbia. Kwa nini? Ni kwa sababu ni ya kuku yule yule alitaga yai, lakini kuna shida imetokea. Kwa nini? Mbawa za kufunika yale zilikosekana, kwa hiyo yalipokaa ikawa visa. Nikaambiwa ndivyo inavyotokea kwa watumishi wa taifa lako. Watu wote ambao hawana baba ni wanazaa vitoto visa visa visa, kwa sababu lile joto la baba haliwafuniki. Mwenye masikio na asikie.
Maana hatuko kupoteza wakati, tunataka kuliponya taifa, tunataka tutembee na nguvu ya Mungu. Tumechoka kwa hadithi za kizee, tunataka mafuta na tumechoka mazinga wembo madhabahuni. Tunataka wanaposimama madhabahuni wapaka mafuta, wananena neno la Mungu lenye uzima.